Yaqulu sallallahu alayhi wasallama, idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashihi faabat alayhi la'anatha almalaika hatta tusbiha. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ikiwa mwanamume ama mtu atamwita mke wake katika tandiko akihitajia haki yake ya ndoa, na mwanamke huyo akakataa bila ya sababu, si yuko katika hedhi wala haumwi, lakini ameamua tu akatae, eti anamkomesha mume wake. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, la'anatha almalaika hatta tusbiha, mwanamke huyu malaika humlaani, wanamlaani malaika mpaka kuna kucha. Nini laana? Allana hiya albu'du an rahmatillah. Laana maana yake ni kuwekwa mbali na rehma zake Allah mtukufu. Utasalimika vipi mwanamke katika maisha yako ikiwa utakuwa mbali na rehma zake Allah mtukufu? Na ni wanawake wangapi wamekuwa katika maisha ya laana kwa sababu ya kutowapa haki zao waume zao, na wengine wamekuwa wakitaka mpaka rushwa. Na hili tatizo limekuwa tatizo kubwa. Wanawake wengi wamekuwa wakiona kwamba jambo hilo ni jambo la kifahari na ni jambo la kama vile kutaka kuwakomesha waume zao. Sina maana wanawake wote wana tabia hii, lakini imekuwa ni asilimia kubwa na imekuwa ni mchezo kwa wengi katika wanawake, na wao wakiona kwamba jambo hili ni jambo dogo, lakini halina athari yoyote. Huwezi kupata salama mbele ya Allah mtukufu ikiwa unaishi katika maisha ya laana, yani unaishi katika maisha ya kutengwa na rehma zake Allah mtukufu. Ziacheni tabia hizi, ni tabia mbaya kabisa, na mtambue kwamba hamwakomeshi wanamume, bali mnajikomesha nyinyi wenyewe kwa kuachwa mbali na rehma zake Allah mtukufu.